Halali ni 130, asilimia 42. Ndolage 101 waliobatizwa, halali 38, 38 halali, haramu 63, asilimia 38 ya halali. Lwambaizi 313 waliobatizwa, 93 halali, haramu 220, asilimia 30 ya halali. Kanoni waliobatizwa ni 221, halali 95, haramu 126, halali ni asilimia 43. Mabira waliobatizwa 552, halali 202, haramu 350, asilimia 37 ya halali. Nyakatuntu 189, halali 84, haramu 105, asilimia 44. Businde waliobatizwa 513, haramu 310, halali 203, asilimia 40 za halali. Bugomora waliobatizwa mwaka 2022 ni 922, halali 344, haramu 578, asilimia 37 ya halali. Murongo waliobatizwa 159, haramu 102, halali 57, ni asilimia 36. Isingiro waliobatizwa ni 504, haramu 397, halali 107, asilimia 21. Kyerwa waliobatizwa 211, haramu 132, halali 79, ambayo ni asilimia 37. Lukurajo 173, haramu 113, halali 58, ambayo ni asilimia 34. Karo waliobatizwa 874, haramu 484, haramu 390, asilimia 45. Kiruruma waliobatizwa 140, haramu 62, halali 78, asilimia 56 ya halali. Wapige makofi. Bushangaro waliobatizwa 389, haramu 224, halali 165, asilimia 42 ya halali. Kayungu 130 walibatizwa, 52 haramu, 78 halali, asilimia 60 ya halali. Wapige makofi. Nyaishozi waliobatizwa 607, haramu 420, haramu 420, halali 187, asilimia 81. Jumla yote, nani sitataja? Nani sitataja? Mlisikia? Asante.
Jimbo zima waliobatizwa mwaka 2022 ni 6947, haramu ni 4226, haramu 4226, halali 200 2000 laki, 721, 2721. Ndio kusema jimbo zima watoto halali ni asilimia 39.2, haramu ni asilimia 60.8. Sisi tunaondoka kwa mwondoko huo tunapoadhimisha miaka 15 na watoto nazaliwa kanisani kwa njia ya ubatizo. Humo tutapata mito, tuna malezi hapo bora humo. Changamoto kwa familia zetu na ndoa mwaka jana zilizofungwa Bugene 27, lakini nakuta nyingi ni zile tunazoita non fresh au mchemusho. Nakuta fresh ni chache. Kwa mfano jumla zile ambazo ni fresh, yaani hawajakaa pamoja wala bibi harusi hajatungwa mimba hata ya siku moja, ndizo fresh. Hajatungwa mimba yani ndizo fresh. Zile ambazo ni mchemsho, wazungu wanaita non fresh, ni zile ambazo zinakuwa namna ya makwazo kwa anayefunga ndoa, anayefungisha ndoa. Unakuta nafunga baada ya watu wawili, nafunga ndoa ya watu watatu. Watatu. Kuna bibi harusi, bwana harusi na mtoto anayenyonya yuko tumboni. Si ni watatu hao? Huko na badilisha pete, mtoto analia, anakuja bibi harusi kumnyonyesha. Au na bariki ndoa, wako wanatoka nje huku, hawajafika mbali, bibi harusi anajifungua. Ala. Hapana bwana. Hayo ni makufuru nawaambia ndugu zangu. Tunachezea sakramenti. Tusichezee sakramenti. Tupunguze ndoa za mtindo huo. Na maandiko matakatifu yanasema, na yanukuu, ndoa inapaswa kuheshimiwa na watu wote na haki zake zitekelezwe kwa uaminifu. Mungu atawahukumu waasherati na wazinzi. Soma Waebrania sura 13 aya ya 4. Ni mambo machungu sana haya. Na wasika mnapoyasikia, naomba myafanyie kazi, msiahirishe. Ndio maana tumekuja hapa muambie. Tujenge familia bora. La tano, tujenge jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Na hasa mwaka huu Tanzania nzima tunapoadhimisha miaka 50 ya uwepo wa jumuiya ndogo ndogo. Siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 2023 niwapatia kipima joto ambacho kilikuwa ni kama mswada. Kilikuwa na kurasa nafikiri 6 au 5. Sasa kuna kingine cha kurasa 7 kilichoboreshwa. Tufanyie jumuiya zetu ndogo ndogo tathmini na kupata mwondoko uliokuwa na uhakika, tukiongozwa na kipima joto hiki chenye vipengele 14. Cha kwanza ni maisha ya imani, Mtajisomea. Cha pili kinahusu maendeleo kiuchumi, namna kujikwamua kiuchumi kwenye familia, kwenye jumuiya. Cha tatu, amri kuu ya mapendo. Cha nne, maadili na malezi katika jumuiya. Cha tano, mito ya upadre, utawa na katekista. Cha sita, michango ya uinjilishaji. Cha saba, UFATA au uimarishaji wa familia Tanzania. Cha nane, lishe